Mtazamaji, matumaini yangu uko mzima wa afya na unaendelea vizuri, tuko salimu. Kama unajisikia vibaya, mimi naendelea kukupa pole na karibu sana kwenye exclusive interview kwa mara ya kwanza. Leo tuko Nyamongo, bado tukiwa tunaendelea na ile tour yetu ya kanda ya Ziwa na kuvifahamu vitu ambavyo vinafanyika kanda ya Ziwa, lakini pia uweze kujua viko sehemu gani na vinafanya nini na vinasaidia nini jamii ya hapa. Na siku ya leo nipo katika mji wa Nyamongo na niko katika kiwanja ambacho kinafanya vizuri zaidi ndani ya Chichake, ndio tunafanyia interview hii. Lakini mbali ya kufanyia interview Chichake, tuko na mkurugenzi mwenyewe wa Chichake, lakini pia tuko na mkurugenzi wa Kemanyanki Company Limited. Mkurugenzi, heshima yako.
Ikurudie.
Habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Watu wangetamani kufahamu jina lako halisi ni nani?
Kwa majina kamili naitwa Nicolaus Mgaya Chichake, ambaye ni mkurugenzi wa Chichake Sports Bar and Grill, Chichake Hardware na kampuni ya Kemanyanki Contractors, Manpower and General Supplies, ambazo zote zinafanya kazi zake hapa Nyamongo, wilaya ya Tarime.
Yes.
Nimefurahi kwanza ujio wenu.
Ndio.
Ni ujio mzuri kwa maana ya kwamba mnatembelea maeneo mbalimbali na mnafanya research kuangalia namna gani jamii inavyokuwa inafanya maendeleo yake na changamoto zinazokuwa zinaikabili. Ni jambo zuri sana. Na kwa hapa Nyamongo kwa namna moja ama nyingine tumekuwa kidogo na maendeleo ambayo yanaonekana. Kitu cha msingi sana ni namna gani ya kuweza kuempower vijana, namna ya kuwezesha vijana kwa ajili ya kutengeneza maisha yao ya baadaye. Kikubwa kabisa fursa zipo, lakini changamoto ni namna gani vijana wanaweza wakajua hizo fursa ziko wapi na zinaweza zikatumikaje. Kikubwa tumekuwa na namba kubwa sana ya vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu, VETA na maeneo mengine, lakini huwa wanakosa sana ajira na wanashindwa namna gani ya kuanza. Cha msingi namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza network kubwa sana kwa jamii yetu ili na wao fursa hizi zilizopo hapa ziweze kuwafikia. Namna kubwa nzuri zaidi namna gani vijana wetu kuendelea kutengeneza akili ya ubunifu katika maisha. Na kwa kadri tunavyozidi kwenda ni kwamba itafika wakati mtaji hautakuwa changamoto. Changamoto itakuwa wewe uwezo wako wa akili ni nini, unaweza ukazalisha nini? Kwa sababu kwa muda kama huu wa sasa hivi mabenki na taasisi mbalimbali zimeweza kujikita zaidi katika mikopo, lakini ukiangalia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vile vile imewekeza kiasi kikubwa sana kwenye mitaji kwa ajili ya vijana. Lakini ukienda kuangalia na halmashauri zetu nyingi zote, karibu zote zina 10% kwa mikopo kwa ajili ya vijana. Sasa je, mikopo hiyo tunaenda kuikopa, tunaenda kufanyia nini? Na kwa nini wewe isikufikie? Ni namna gani ya wewe kutengeneza akili sasa na ushawishi na mawazo yanayoweza kuuzika ili na wewe uwe miongoni mwa wale wanaweza kunufaika na fursa hizo. Kikubwa sana ni ushirikishwaji na ushirikiano, lakini vile vile namna gani wewe mwenyewe unaweza ukaingia sokoni na kusaka maisha. Tumekuwa na wimbi kubwa sana la ukosefu wa ajira, na kwa upande mwingine ni kwamba serikali haiwezi kuajiri watu wote Namna gani ambayo sasa tunaweza kutumia wewe ukawa chanzo cha kuwa mwajiri, ukawa chanzo cha kufanya biashara binafsi ili kuweza kupunguza hili wimbi la kukosa ajira.
kabisa.
Hiyo ni sehemu kubwa. Ukienda kuangalia kwenye upande wa Nyamongo na Tarime kwa ujumla, ni ukweli vijana wana mwamko mkubwa. Ukienda kuangalia maeneo yetu, tumekuwa na viwanja mbalimbali hapa ambavyo ni sehemu ya burudani. Ukienda kuchukulia kama hiki cha kwangu kina ajiri watu wasiopungua 50.
Wengi sana.
Kwa hiyo ni nafasi gani ambayo tunaweza tukapata, lakini tunakuwa na kampuni mbalimbali ambazo tunaajiri vijana, tunaajiri jamii na tunatoa fursa. Unapokuwa umeajiri vijana, kampuni yangu ya Kemanyanki Contractors ni kampuni ambayo sasa ina waajiriwa wasiopungua 100 na kitu.
Wengi sana.
Ukichukulia wale na wale wategemezi wake ni idadi kubwa sana. Ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya jamii yetu kuwa kwa pamoja ili tuweze kushirikiana.
Nitamani kujua kwamba vijana kama vijana hususani wa Tarime lakini pia Nyamongo Wanapokeaje wanapokuwa wameshirikishwa? Na je, wanashirikishwa kuhusiana mfano mikopo kama hiyo, lakini pia wanapopewa fursa za kazi, mfano wewe una kampuni ya Kemanyanki, lakini pia una hii hapa Chichake, wanapokuwa wanaaminiwa kupewa kazi, lakini pia kupewa fursa, mapokezi kwao yako vipi?
Mapokezi mengi yako chanya kwa sababu moja, uelimishwaji. Tunapokuwa tunatoa ajira, cha kwanza wale waajiri na wenyewe wawe sehemu ya kuelimisha watu. Sababu moja, unampokea kijana ambaye ametoka shule, anakuja kujifunzia kwako kazi, anakuja kutengeneza uzoefu kwako wa mara ya kwanza. Namna gani unaweza kumuelimisha na yeye akaelewa dunia ilivyo, ni sehemu mojawapo ya msingi, kumuonyesha kazi hatarishi na kazi ambazo ni nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine na sisi waajiri ni sehemu ya vyuo, namna gani ya kuweza kutrain watu waweze kuwa watu wazuri, hata kama atakuwa amehama kutoka kwako, hata kule anakoenda kupokelewa apokelewe katika alama nzuri kwamba na mimi nilijifunza sehemu kubwa.
Naweke alama
Kwa hiyo sisi awali tulikuwa na matukio mengi sana kwenye jamii hasa ya Nyamongo. Vijana wengi walikuwa wakivamia sana mgodi wa North Mara, na ukienda kuangalia kwa namna ambavyo tumejikita kukusanya vijana kwa pamoja na kuwaonyesha fursa ili watu tutengeneze maisha ya kujitegemea, tumeweza kupunguza kwa kasi kubwa sana uvamizi wa mgodi wa North Mara ambao ni maintruder.
kabisa, ambao ni maintruder.
Sasa hivi jamii kubwa ya North Mara na Nyamongo kwa ujumla na Tarime inauona mgodi wa North Mara kama ni mgodi wao. Kwa hiyo namba kubwa sana ya uvamizi imepungua
Nilitamani kufahamu kitu kimoja kuhusiana na mgodi hapo ulipogusia ili tusiondoke. Tayari imetoa elimu, intruder wamepungua. Je, wakazi wa Nyamongo na Tarime wananufaika na mgodi wao ambao upo sehemu yao kama wazawa?
kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa sasa hivi ukienda kuangalia ajira kubwa sana tunazozitoa ni za jamii inayozunguka mgodi. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa ni wa hapa wanaozunguka mgodi. Cha msingi ni namna gani wewe unayezunguka mgodi unaweza ukakimbilia hii fursa. Hii fursa ni chache, haziwezi kutosheleza watu wote, lakini je, wewe unaisogeleaje? Wewe unaitafutaje ili na wewe uwe mnufaikaji? Mgodi wa North Mara umekuwa ukitoa kipaumbele sana kwenye makampuni ya kizawa, na makampuni ya kizawa ndio hayo yanayoajiri hao wazawa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumekuwa ni wanufaika wa moja kwa moja kutoka mgodi wa North Mara.
Na nilitamani pia kufahamu kitu kimoja ambacho kwa sababu wewe pia ni mzawa lakini pia ni mkurugenzi wa Chichake lakini pia Kemanyanki kama Kemanyanki. Tumeona uwekezaji wa vijana hususani kwenye huu mji wa Nyamongo, hawaendi kuwekeza mbali na nyumbani kwao. Uwekezaji umekuwa mwingi sana, watu wamekuwa wakifungua vitu mbalimbali. Miaka ya nyuma watu wa Nyamongo nafikiri walikuwa wanaitegemea sana Tarime, lakini sasa hivi Tarime mjini namaanisha, lakini sasa hivi watu wa Nyamongo wamejitosheleza. Hizi fursa na vijana wanavyowekeza, nini kinaongea kwako kama mkurugenzi? Ukiona vijana wanafanya hivyo, hata wewe umefanya hivyo, ni kitu gani kinaongea?
Kwanza ni kuwapongeza vijana, lakini pili, kizuri kinaanzia nyumbani. Na mimi natoa wito kwa maana kwamba watu na vijana wengi tuwekezeni kwanza nyumbani. Kokote kule unakotoka, wekezeni nyumbani kwenu kwanza, ili hamna mtu atakaye kujengea nyumbani kwenu.
Kwanza
Wewe mwenyewe ndio unayeweza kujenga nyumbani kwenu ili uweze kuvuta wateja. Kwa na ukienda kuangalia kwenye jamii ya Tarime na Nyamongo kwa ujumla, ni kwamba vijana wengi wanahamasika kujenga kwao, kwa sababu kwanza vijana wengi wako hapa hapa na wanalinganisha mafanikio ya hapa waliopo hapa na wale walioko mbali. Mafanikio makubwa wanayaona kwa wale walioko nyumbani. Kwa hiyo inawapa hamasa kubwa kutoenda kuwekeza mbali, kwa sababu unapoenda kuwekeza mbali wakati mwingine na mali haionekani. Sasa na hapa kunakuwa kama na ushindani wa kimaendeleo. Unaponiambia umejenga Dar es Salaam nyumba, mimi nitaionaje?
kabisa
Lakini kwa maana wewe umejenga hapa hapa Nyamongo, watu watajifunza, Blaza kajenga nyumba nzuri, na mimi nikipata hela najenga nyumba nzuri.
utaiona. Na mimi nataka nijenge zaidi yake, tena zaidi yake.
Na mimi huyu blaza amenunua gari kubwa, na mimi siku nikipata nanunua gari kubwa.
Na hiyo imekuwa ni tabia ya watu wa Nyamongo.
Yes, kwa tabia yetu kubwa sana Nyamongo, ukienda kuangalia kwenye jiografia yetu ni jamii ambayo ni ya pamoja na ilikuwa ndogo, sasa imepanuka. Kwa hiyo inapanuka kwa maana ya ni wale wale, tunazunguka wale wale. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tunakuwa na uchu wa maendeleo kwa spidi kubwa sana.
Lakini pia nimeona pia mkiwa mnashirikiana sana, kama mtu akiwa na jambo lake, mmekuwa mkiwa na mwitikio mkubwa sana, tofauti na sehemu zingine.
Ya kikubwa kwanza, moja kwa Nyamongo tuna ushirikiano mkubwa. Moja, matatizo mengi sana ya Nyamongo huwa sio ya mtu, ni ya jamii, na hasa unapokuwa umeuguliwa ama umefiwa, huwa tunalichukulia jambo hilo kama la umma. Kwa hiyo ndio maana utaona Nyamongo kuna ukarimu mkubwa sana. Hata ninyi mnaokuja Nyamongo mtashuhudia hicho kitu kwamba Nyamongo kuna ukarimu mkubwa sana.
Tumeona hicho kitu.
Kwa na ni sehemu moja nzuri sana ya kuishi.
Hiyo nimeiona kabisa sana,
Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wakiambiwa Nyamongo hawaijui, waje tu na waulize wale watu wanaoishi Nyamongo.
na ndio maana tunaitangaza bana, na hiyo ndiyo Nyamongo. Tumalize na hii, mbali na kuwa wewe ni mkurugenzi wa Chichake, lakini pia Kemanyanki Company Limited, wewe pia ni mtu ambaye pia ni kiongozi. Kwa watu ambao hawafahamu, wewe ni kiongozi. Labda sasa, swali langu liko hivi, ni jambo gani ungetamani kulizungumza kwa Watanzania ambao wanakutazama, sio tu wakazi wa Nyamongo au Tarime, kwa ajili ya kuwasaidia au kuwapa mwanga kama kiongozi, na tufahamu pia mwendelezo wako uko vipi katika swala zima la uongozi? Maanake hata ukiwa mkurugenzi bado tayari ni kiongozi, lakini kiongozi kwa jamii nzima sasa ya Tanzania.
Wito wangu kwa Watanzania wote, cha kwanza tuipende Tanzania yetu. Cha msingi ni kwamba Tanzania hii ni ya kwetu, rasilimali zote ni za kwetu. Cha muhimu ni sisi kushirikiana na kutunza amani tulionayo, then tuangalie na zile fursa tulizonazo tuweze kushare zile fursa zetu. Kwa hiyo kikubwa sana ni kuambia watu kuna mambo ya kisiasa, kuna mambo ya kijamii, kuna mambo ya vyovyote vile inawezekana. Mimi kikubwa nachoweza kusema kwa Watanzania wenzangu, tujikite kabisa katika kujenga nchi yetu na jamii yetu. Ni nchi ambayo tumejaliwa, hatuna nchi nyingine ya kuweza kwenda na tuna rasilimali za kutosha. Ni namna gani ambavyo tunaweza tukapeana network kwamba kuna sehemu zingine wanaweza wakawa na rasilimali kubwa, lakini wasiweze kujua kama ni rasilimali kubwa. Sasa tutangaze rasilimali zilizopo katika maeneo yetu ili tuweze kupata wawekezaji wa hapa na pale kuweza kuwekeza. Kaenda kuangalia kama watu wa wilaya ya Tarime, sisi ni watu wachimbaji wa madini ya dhahabu. Kwa hiyo tunaposikia popote pale kuna fursa ya uchimbaji, tutafika tu.
Sawa sawa.